Ukiwakosoa timu yao wanakutukana. Lakini mimi niseme mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanataka kubisha hili, twendeni tukajaze uwanja tarehe 18. Jana nimelala baada ya mechi nikalala.
Baada ya mechi ukalala. Mechi ipi?
Wewe leo jana baada ya mechi mimi nikalala.
Mechi zilikuwa mbili Dosa.
Jana zilikuwa zaidi ya mechi mbili. Jana palikuwa na El Clasico, jana palikuwa na mechi, lakini mimi baada ya mechi nikalala.
Baada ya mechi ulifurahi ukufurahi?
Nikalala. Nimefurahia.
Ulifurahia.
Yeah.
Tuanzie hapo. Kama ulifurahia Young Africans jana dakika 90 pale nchini Mauritania, Stephane Aziz Ki anaandika Msomali dakika 17 tu bao pekee lililolala mpaka kunako dakika 90 za mchezo. Tuambie tactically Young Africans walifanikiwa wapi?
Technically Yanga walifanikiwa kwenye mbinu. Yanga kwenye mbinu walikuwa bora sana. Na ukiangalia mchezo kwa jicho zaidi utakuja kugundua kwamba Yanga walihitaji matokeo ya mapema sana. Na ndio maana unaona baada ya mpira kuanza tu Yanga walikuwa na press hali ya juu. Na nyinyi lazima muelewe, moja eneo la hatari kwa Yanga ni eneo la mbele na katikati. Ni maeneo ambayo yakiamua kukutafuta dakika yoyote watakupata. Na ndio maana baada ya dakika 7 tu, baada ya dakika ya 7 tu Yanga ikafanikiwa kupata bao kutokea kwa Stephane Aziz Ki. Lakini overall mechi ilikuwa ni ngumu sana. Mechi ilikuwa ni ya upinzani sana. Unamuona Ibenge alikwenda kutumia madhaifu yetu kwa kiasi kikubwa. Lakini ubora wa wachezaji wetu umekwenda kuamua mechi ndani ya dakika 90. Ibenge timu yake imejengwa katika sehemu kuu tatu. Eneo la katikati namba 8 kwenda juu, lakini pia eneo la namba 7 na eneo la namba 11. Ibenge kwenye maeneo haya yuko bora sana.
Wachezaji hatari
Ana wachezaji wenye karba ya hali ya juu.
kina Kolebali
Yaani hilo usiache kulisema. Mmoja wa wachezaji ambao tunatamani kuwaona kwa muda wote ni wachezaji wa Ibenge. Ni wachezaji wenye mambo madogo, lakini pia naamini wachezaji wenye umri mdogo sana. Lakini wachezaji wenye kukupa kitu ambacho unakihitaji kama mwana football. Jana umemwona mchezaji mmoja anaitwa Koulibaly. Ni mchezaji ambaye pekee naamini alisumbua sana ngome ya Yanga. Unamwona kabisa mtu kama Shadrack Boka jana alikwenda kuzidiwa. Naamini kama sio timu ya Yanga jana Koulibaly pia angetuadhibu tena kwa mara ya pili. Kama sio timu ya Yanga, kwa sababu kama ulikuwa mnaona ile mechi kiufundi, unakwenda kumuona mtu kama Pacome Zouzoua anakuja kucheza mpaka eneo la namba 2 na namba 3.
anakuja kumsaidia Kibwana Shomari,
Anakuja kufanya overlap. Sema lugha za kimpira ku overlap. Ukisema kusaidia sio chooni. Sema amekuja ku overlap. Maneno haya watu upande wa pili huwezi kuyapata. Pacome Zouzoua anakuja ku overlap kuja kumsaidia nani? Kibwana Shomari. Lakini ukija kwa eneo la namba 7 au namba 11 huku unakutana na mtu mmoja mwenye kuvaa jezi namba 7 anaitwa Kamugisha. Bonge moja la winga brother. Bonge moja. Jana naye pia alikwenda kumpa wakati mgumu sana Shomari Kibwana.
wakawa wanachangiana.
Yaani kuna nyakati unaona kabisa Clement Mzize, Shomari Kibwana, Dickson Job wanakwenda kutengeneza triangle kumkaba mtu huyu. Hii ndio inaitwa teamwork ndani ya dakika 90. Na hii ndio ilopelekea Yanga jana kupata matokeo ya pointi 5. Kama wasingecheza kitimu, kama wangecheza kimtu kwa jina lake, sijui Chama, sijui Pacome, sijui Azizi, jana pia tungeadhibiwa sana kwa mchezo wa jana.
Kuna muda nilimshuhudia Ibenge alikuwa akihesabu, sijui alikuwa anahesabu watu uwanjani, alikuwa anaona mbona kama Young Africans wanazidi kuzidi ndani ya uwanja. Mlimfanya nini Ibenge mpaka mkaamua ile gusa achie twende kwao, mkahakikisha kwamba mna speed na kuhakikisha kwamba mnapata matokeo dhidi yao na kushtukiza kwa counter attack?
Ibenge hajawahi kufungwa. Lazima ashtuke sana. Jana ndo mchezo wake wa kwanza kwenye hatua za makundi, na nafikiri tangu huko alipoanza jana ndo mchezo wake wa kwanza kupoteza. Yeye mwenyewe hakutarajia. Lakini pia tuwapongeze sana timu yake ya Al Hilal. Imetupa homework ya kutosha sana. Wamecheza vizuri kuanzia nyuma, kuanzia katikati mpaka mbele. Kama sio ubora wa klabu ya Yanga, kama sio ubora wa wachezaji wa Yanga, kama sio ubora technical staff, jana tungerudi huku tunapiga kalkuleta zetu tutashindaje mchezo wa nyumbani. Ya, mechi ilikuwa ni ngumu sana jana. Kwa hiyo Benge kufungwa jana haikuwa bahati mbaya. Amefungwa kwa sababu amezidiwa ndani ya dakika 90. Tunapongeza sana wachezaji wetu, technical staff, lakini pia tunawaambia wachezaji wetu wa klabu ya Yanga, hii vita bado haijaisha. Bado tunahitaji alama tatu muhimu. Na hizi alama tatu hakuna mtu hatotupa Iris. Na hizi alama tatu hatotupa Sidi Ramovic. Hizi alama tatu tutapewa na kina Stephane Aziz Ki na Dickson Job na wenzake wote. Kwa hiyo tunawatumia salamu mashabiki wako Tunatumia salamu wachezaji kwamba mashabiki zenu wanahitaji ushindi, mashabiki wenu wanahitaji kufuzu hatua ya robo. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutupeleka sisi hatua ya robo finali isipokuwa nani?
Wachezaji.
Isipokuwa wachezaji wenyewe. Wachezaji, najua mnahitaji mashabiki, lakini nyinyi ndio waasisi wa kwanza kuhakikisha sisi tunakwenda hatua robo. Tunawaombea dua sana, tunawatakia kila la heri katika mchezo wa mwisho unaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Haishi mpaka ishe. Alama 10 Al Hilal, alama 8 MC Alger, alama 7 Young Africans, alama 2 TP Englebert Mazembe. Mechi ya mwisho, kituo kinachofuata ni Mazembe dhidi ya Al Hilal, Young Africans dhidi ya MC Alger. Nini tukitarajia hapa katika duri ya lala salama, duri ya mwisho ya michuano ya kombe la klabu barani Afrika, hatua ya makundi?
Ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo natamani sana Mwenyezi Mungu anipe uhai nene nikaishuhudie katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo itakwenda kutoa maamuzi ya sisi kucheza robo finali ama sisi kubaki nyumbani. Ni mechi ambayo kila mwana Yanga, kila Mtanzania anatamani aishuhudie hiyo mechi. Mechi itakuwa ngumu, lakini pia lazima uambie watazamaji wako na wasikilizaji wako, MC Alger sio timu ya kucheka. MC Alger sio timu ya kubeza. SM Alger anakuja nchini Tanzania kwa kuhitaji kwenda hatua ya robo. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, ila sio faa. Kwa kuwa tunacheza nyumbani, tuna nafasi kubwa sana kushinda huu mchezo. Kwa kuwa tunacheza nyumbani, tuna nafasi kubwa ya kushinda sana huu mchezo. Watu wanatakiwa kuamini hii ndio itakuwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Pengine labda MC Alger wanaweza wakaja kama wakadhamiria hivi kuitafuta sare tu, wajihakikishie na kwenda robo finali.
Itawaponza, itawaponza. Mimi ninachotaka na natakiwa kuwaombea MC Alger waje wafunguke ndani ya dakika 90. Tuoneshane ubora kati ya timu yao na timu yetu. MC Alger ni timu nzuri na ni timu ambayo kuna baadhi ya wachezaji wao wanaijua sana nchi ya Tanzania. Kuna baadhi ya wachezaji wao wanajua sana wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo hiyo pia itakuwa ni sababu kupelekea mchezo utakuwa ni mgumu sana. Wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wazoefu, lakini sio faa, timu yao pia inacheza kitimu sana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hatuwezi kwenda na matokeo kwa 100%. Sawa? Lakini lazima tuwe na mipango mikakati. Na hii mikakati hii lazima ipangwe kuanzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Mikakati hii lazima ipangwe ndani. Bila hivyo, ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuja tutasema tumekufia nini? Kuna Waswahili wanasema tumekufa, tumefa kiume.
Kwani kuna watu walishakufa kiume?
Wapo.
Kina nani?
Wapo. Belouizdad msimu uliopita pia alikufa kiume. Sawa? Kwa hiyo sisi hatutaki itokee hii. Sisi tunahitaji kwenda kutengeneza homework yetu kwenye viwanja vya mazoezi, kuja uwanjani ndani ya dakika 60 tupate matokeo. Na sisi kama Yanga tunawaambia kabisa, hatutowaogopa MC Alger. Hatutawahofia MC Alger. Tunaamini kwa ubora wao, tunaamini kwa uzoefu wao, kwa ukubwa wao, sisi tunakwenda kupata matokeo alama 3 siku ya tarehe 18.
Nadhani Aziz Ki yule yule ndio aliyoenda kuwaofa kile ambacho jana ameenda kuwapa. Madai wengi wa mashabiki wengi wa Young Africans walidai kiwango kimeshuka. Vipi badala ya hapo jana?
Aziz Ki ya kuanza msimu vizuri, tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi kiwango chake kiliporomoka sana, lakini sio faa, lazima tumpongeze sana Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ameturudisha Stephane Aziz Ki wa msimu uliomalizika. Alikuwa bora kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo hivi sasa lazima tukiri kwamba Stephane Aziz Ki amerudisha ubora wake kwa 80%. Naamini kadri mechi zinavyozidi kuja mbele, Aziz Ki tutampata yule ambaye tumemzoea kwa msimu uliopita. Aziz Ki kuwa top scorer wa msimu uliopita haikuwa bahati mbaya. Alipata alichostahili. Naamini huko tunapokwenda ndipo tutakwenda kumfaidi Aziz Ki. Ndugu wanahabari, tuombeni sana wana Yanga wafuzu hatua ya robo finali. Kuna mambo mingi mtajifunza. Kuna story nyingi ambazo zitawapelekea nyinyi kuishi vizuri kwenye maisha yenu ya kila siku, kwa sababu Yanga kwenda kufuzu hatua ya robo finali. Lakini niseme mchezo hautakuwa mepesi, mchezo utakuwa ni mgumu sana. Naamini kwa kuwa tuko nyumbani, naamini kwa mazoezi tunayofanya, naamini kwa standard ambayo tumekwenda kuitengeneza kwenye mechi zilizomalizika, tunakwenda kushinda mchezo huo.
Tukimaliza na hili kwa upande wa Young Africans, mechi mbili ambazo za mwanzo alipoteza dhidi ya Al Hilal pamoja na dhidi ya MC Alger. Unadhani ni kitu gani ambacho kimekwenda kubadilika ndani ya Young Africans na kufanya mechi tatu hizi wameweza kupata matokeo?
Mimi nafikiri Yanga ilikuwa inahitaji spirit winning. Tulivyoanza kupata spirit winning ndio imeturudisha kwenye kiwango chetu.
Kwa hiyo sasa nachotaka kusema kwamba timu imerudi kwenye kiwango, ingawa tuwezi kusema kwamba imerudi kwa 100%, ila naamini kwa hivi sasa tuko vizuri. Naamini kwa hivi sasa kila timu tunaweza tukacheza nayo. Naamini kwa hivi sasa kila timu tunaweza tukafanyaje, tukaifunga. Muhimu kama wanahabari, muhimu kwenu ni kutuombea Mungu, kuombea Mungu sana wachezaji wetu. Naamini lolote linawezekana sisi kwenda hatua robo finali. Dhamira hiyo tunayo, uwezo huo tunayo. Naamini na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunakwenda kucheza hatua robo finali 25.
Dosa, Young Africans katika michezo iliyopita Benjamin Mkapa hawajajaza uwanja. Mechi hii ni kama fainali yenu. Unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuja uwanjani?
Mashabiki wa Yanga wana kazi kubwa sana ya kufanya. Kuna kasumba wanaionyesha mashabiki wa Yanga, na hili lazima niongee nao kwa ukali sana. Hatuwezi tukawaacha mashabiki wa Simba watambe kwenye nchi ya Tanzania. Hatuwezi tukawapa kiburi wana Simba kuonekana wao ndo wanajaza uwanja. Lakini pia kwa nini tunawaacha wana Simba wanajaza uwanja? Kwa nini tunawaacha CAF wanatangaza kwamba Simba ndio ina mashabiki bora? Kwa sababu sisi kama wana Yanga hatuipendi timu yetu. Kwa sababu sisi kama wana Yanga hatuiungi mkono timu yetu. Juzi tumekwenda kucheza na bingwa wa Afrika mara 5. Na ukiangalia nchi pekee ambayo inakwenda kumfunga bingwa wa Afrika mara 5 kutoka Tanzania ni timu ya Yanga. Lakini cha ajabu mashabiki wao kama tu wamepewa pamba za masikio. Tunaweza tukawahudumia kwa neno la Kiinjili na Taurati na Zaburi, lakini mwisho wa siku uwanjani hawaendi.
Mashabiki wa Yanga
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
unasema
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanataka kuonyesha ubora wao, twendeni tukajaze uwanja.
ukiongea hivyo utakuwa una maana, unamaanisha nini?
Maana yake kwamba mashabiki wa Simba wanajaza uwanja, mashabiki wa Yanga hawajazi uwanja. Au nyinyi hamuoni?
Sio kama performance ya timu imeshuka ndo maana hawaji.
Sisi tumecheza mpaka fainali ya kombe la Afrika. Lakini pia tukupata bahati mashabiki kuja kwenye uwanja Dimba Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi tuna shida kama mashabiki.
Yanga mna shida.
Kama mashabiki tuna shida.
Yanga
Afisa habari wa klabu anafanya kazi kubwa sana kuwahubiria wananchi wake. Anafanya kazi kubwa sana kuhamasisha mashabiki wake. Lakini mwisho wa siku mashabiki hawaendi uwanjani. Lakini mashabiki hawa hawa ndio wanakuwa wakali. Mashabiki hawa hawa ukiwakosoa timu yao wanakutukana. Lakini mimi niseme mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanataka kubisha hili, twendeni tukajaze uwanja tarehe 18.